Crazy Rocket now available on PMBet.
E bana, aliyewahi kuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara usiku wa kuamkia leo amejibu maswali ya mashabiki ambayo yamekuwa yakiulizwa kila siku kwenye mitandao ya kijamii na yamekuwa yakikosa majibu. Yeye na mpenzi wake Zaylissa waliingia Insta Live usiku wa kuamkia leo, na kama nakumbuka vizuri watu wawili hao wako Serengeti wakila raha. Haji Manara alijibu maswali yote ambayo yanamhusu, lakini pia yale ambayo yanamhusu pia na mpenzi wake, lakini pia alizungumzia vitu vingi sana kuhusiana na wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Alimtaja Alikiba, akawataja na wengineo wengi. Sasa mimi nataka nikupe nafasi uweze kusikiliza A to Z yale maswali ambayo alikuwa akiulizwa, lakini pia majibu ambayo yeye alikuwa akiyatoa. Naomba nikwambie ni maswali yote alijibu vile vile, na mtu ambaye alikuwa akisoma maswali hayo alikuwa ni mpenzi wake Zaylissa, ila ile penzi ni la moto. Hebu sikilize vile ambavyo walikuwa akiulizwa, lakini pia sikiliza yale majibu ambayo Haji Manara alikuwa akiyatoa.
About mavazi. Mavazi yanaita stara tu, lakini sio kwamba mavazi yanakurubisha sana na Mungu. Wako watu wanavaa mavazi ya stara, lakini mwisho wa siku wanafanya maasi kuliko hata wasiovaa stara, na tunawajua. Situkani wala sisemi kwamba isitafsirike hivyo, lakini nawajua baadhi ya watu wanavaa stara sana, wanavaa mahabaya, wanavaa baibui, wana maasi Mungu kuliko pengine.
Hivi ndugu yako hapa wa Chimala Sekondari enzi hizo.
Kwanza sijui kwa nini mimi ujue katika maisha siwezi kuigiza ndugu zangu. Film za Tanzania kwa miaka mingi madirekta, maproducer wameniomba sana nicheze sinema. Hata dada yangu Lamata wa Jua Kali anatamani sana niwe sehemu ya kuigiza kwenye film ya Jua Kali. Hata kakaangu nani anaitwa Azize Wahuba ameshanifuata mpaka nyumbani mara kadhaa kuniomba nicheze, lakini mimi nikamwambia mimi kuigiza siwezi. Yaani mimi naishi maisha real. Yaani hapa nilipo, yani siwezi maisha ya ku pretend. Manara na kwenda nafanya press naongea nikimaliza yalla. Lakini sio maisha ya yani siwezi, sina kipaji hicho. Pia siwezi script, mimi maisha script kama ya kina Zai siwezi. Mimi nataka maisha real. Kwamba yani naongea mwenyewe kama hapa.
Mwingine anaweza utayamaliza lini na TFF?
Sidhani, yani ni wao. Mimi nasubiria muda wa adhabu ukishaisha, nitarudi kwenye mpira kwa sababu mimi mpira ni maisha yangu. Mimi mpira sio, yani mimi mpira sipo kwa ajili ya yani mpira ni life. Mimi nimesomeshwa na baba ambaye ni mcheza mpira. Babu yangu upande wa mama ni kiongozi wa mpira. Baba zangu wakubwa wadogo ni watu wa mpira. Kwa hiyo ni life ya mpira ni maisha. Yaani mimi mpira is not about mchezo kama unavyochukulia mshabiki wa kawaida. Wengi kwenye mpira ni sehemu tu ya furaha. Ni mpira is life. Kwa hiyo sitaacha mpira mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atakachukua roho yangu, kwa sababu ni maisha yangu. Kwa hiyo nitakapomaliza adhabu yangu nitarudi kwenye mpira.
Huyu ameandika nakwambia hivi, huyo dem nitakunyang'anya mchana kweupe, nimekaa pale utakuja uniambie.
Ndio hao ndio nakwambia sasa, anazungumza habari ya baadaye, huyu ndo anakutukana udem sio hakufai. Ila na jambo moja very very serious lazima tulizungumze. Zai, mimi nishasafiri sana, yani miongoni mwa Watanzania wanaosafiri sana nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, na mimi ni one of them. It's only country Tanzania mtu anaweza kukubagua kwa sababu ya ulemavu wako. Only. Hata Kenya hapa ni mita chache kutoka hapa. Naenda mara nyingi Nairobi. Mwezi wa jana tumeenda twice. Huwezi kukuta lugha za ubaguzi kwa sababu ya ulivyo. Kenya sio mbali. Naizungumza yani through my experience. Rwanda naenda sana. Even Congo ni nchi ambayo ina watu wanaweza kuona kama Wakongo wajinga wajinga hivi. Lakini Tanzania tu Anaweza akaandika huyu mwanamke, huyu mwanamume, yani tena huko Ulaya ndo hamna kabisa. Yani Ulaya hakuna kabisa hata tone. Yani hapa unaweza ukatembea hivi mtaani, mtu tu akapita, wewe useru, huwezi kuikuta Kenya hapo hapo tu mita chache kutoka hapa tulipo, only Tanzania. Na ndio hizi lugha utasikia huyu hakupendi. Ah, sasa sinipende mimi akupende wewe? Yani hebu imagine. Ah, wenyewe mnasema mimi nina hela, kumbe mimi nina hela. Sasa kwa hiyo hivi mwanamke kuna anakupendea nini? Maanake kama nyie utakuta mvulana mmoja anaandika, oh, huyu hakupendi. Shekhe kajitubua, katinda nyusi mwanamme. Kwa hiyo Zai aache rijali kama mimi akupende wewe, umetinda nyusi, umeweka huko kipini, umechukua baadaye nasikia siku hizi mpaka wanaume wengine mnavaa utunda, akupende wewe. Kisa ndugu zangu, hii ndio mnaambianaga nini, tutafute hela, lakini tutafute hela, msidhani wanawake wote wanapenda handsome boy au wanawake wote wanapenda wanaume wanaojichora chora humu kawe kama tatuu na mwili kama nyumba. Sio kila mwanamke anapenda hivyo. Wanawake wana kila mwanamke, na kama vile ilivyo kwa mwanamume, mwanamume kuna mwingine anapenda mwanamke mwembamba, mwingine anapenda rangi hii, mwingine rangi hii. Yaani nyie kwa kudhani, kwa kusema kujichora sana, umejivalisha, mwingine kavaa, mwanamume unavaa suruali chini ya mapende, kwa sababu umevaa suruali chini ya mapende, bonge la handsome boy eh.
Haya, unaweza kumkutanisha
Lomaliza form 4 juzi alikaa naye kwa siku mbili tatu kabisa, yani kabisa very friendly, wanaongea, why not? Kwa nini? Watoto na mtoto wake mimi nimekutana naye, sio kama mtoto wake nimekuwa naye. Watoto wanatuangalia sisi wazazi wao. Kwanza hawafuatilii hata mnachokiandika huko mtandaoni. Kwa hiyo tunaweza, kwa nini tusikae? Si yani awe mke wangu afu asiliane na watoto wangu, haiwezekani.
Zai, tunajua umaskini na njaa ndo zimekupeleka kwa Haji Manara. Baby, this is too much. Hem, nijibie hili swali.
Ah, sasa ndo unajua kwa sababu gani? Yaani kwa nini sasa iwe hivyo? Kwani mimi nina utajiri gani? Haya.
Njaa gani kwanza? Tuanzie hapo.
Alafu ngoja kwanza, hebu njaa. Hivi anayesema hivyo, hebu muangalie kwenye peji yake. Alafu njaa, yani ngojea. Yaani kwa hiyo mimi unampa, ndio hiyo nakwambia ni shida, ni ubaguzi. Yaani hapo ni kwa maana mimi si deserve kuwa na Zai kwa sababu mimi zero zero. Si ndio maana yake? Ah, kwa sababu kwa lipi sasa? Si ndio tafsiri yake? Yaani nyinyi kwenu zeru zeru wastahili kuwa na mwanamke kama Zai. Si ndio tafsiri? Ndio tafsiri. Yaani kwa nini anifuate mimi kwa ajili ya njaa? Mimi nina utajiri gani? Acheni hizi tabia. Yaani acheni. Alafu nyinyi wengi tu mnazaazaa bado. Unaweza usizae zeru zeru, Mungu akakujalia ukazaa kinyani kabisa, nyani kabisa ukamtoa. Wallahi, kwa Mungu. Mungu sekunde tu.
Ah, baby, hapo umetupiga.
Ah, shekhe. Eba nyie mjaona watu huko duniani wanazaa ana kiganja kimoja, jicho moja.
Mimi sitaki. Sawa, lakini ndo nyani kama wale tuliwaona.
Kwani Mungu anashindwa nini? Mungu kama wale.
Sasa lakini
Kwa sababu yes, unawezaje kusema huu ni njaa? Hebu wewe niambie. Ah, okay, kwa hiyo mimi ni Bakhresa. Kaja kufuata utajiri. Mimi sio tajiri.
and then wanasema sasa yaongee, ngoja na mimi niongee. Wengine wanani attack like utakuta kwenye comments, sio mwanamke wa Mbagala, sio nini. Kwanza listen. Mimi mkataa kuwa mtumwa. Of course mimi Mbagala ndo napoishi wazazi wangu. Na hiyo kujua kama Mbagala wanaishi wazazi wangu ndo sehemu ambayo nimekaa, ni mimi mwenyewe ndo nilisema mara ya kwanza kabisa kwenye interview. Niliulizwa unaishi wapi, kipindi hicho still alikuwa bado naishi nyumbani kwetu. Nikasema mimi nakaa Mbagala. Nikaulizwa so ukitoka hapa unaenda Mbagala? Nikasema ndio, nikitoka hapa naenda Mbagala. Sikuwa fake. Angekuwa mtu mwingine labda angesema sio nakaa wapi, nakaa wapi. No, mimi niko proud na nyumbani kwetu. Siwezi nikataa nyumbani kwetu. Yaani mimi hapa niko sasa hivi Serengeti, nikitoka hapa nitarudi sasa hivi nakaa kwangu. Lakini Mbagala ndo home, ndo hapo wazazi wangu wote wawili. Nitakaa kwangu, nikitoka kwangu siku ninajisikia kuonana na wazazi wangu nitaenda nyumbani kwetu. Kwa hiyo yani si kitu cha ajabu. Mbagala ni sehemu wanaishi tena watu wengine wana hela kuliko hata wanaoishi mjini. Ni sehemu kama sehemu zingine. Kwa hiyo siwezi nikakataa eti mimi sio kwetu Mbagala, kwetu ni Mbagala na ndo wanakaa wazazi wangu wote wawili.
Unajua challenge kubwa ya watu wetu huku wengi unaona wana fake maisha.
Of course.
Hata mimi huwa napata challenge sana. Sasa hivi angalau sasa ishazoeleka. Nilipokuwa naanza kusema kwetu Uswazi, mimi mtu wa Usweken Kariakoo, Nilipokuwa najivunia ushomvi, watu wakasema unajua, yani ni kwetu ndio nilipozaliwa. Na wewe unajua Zai, mimi yani haifiki siku tatu nne lazima niende Kariakoo nikatembelee ndugu zangu, nikatembelee rafiki zangu, familia zangu, wazazi wangu walionilea, walionifanya nyinyi mnijue. Kwa hiyo huyu kwao Mbagala na anajivunia. Kwani wewe kwa mfano wewe kwenu wapi? Unasema habari ya Mbagala, yani kwa mfano wapi? Kwako wewe wapi? Masaki. Kwa sababu wewe Masaki hukujui. Huwezi ukaa Masaki ukatoa comment kama hiyo. Yaani unakaa wapi? Mbagala si wanaishi watu, nyie wa Tanzania watu wa ajabu sana. Kwa hiyo mtu akiishi Mbagala ni mjinga. Wewe unaishi Kigilagira ndio uko sawa, sio? Ndugu zangu, haya maisha tu. Yaani huyu akikaa Mbagala haijalishi. Akikaa Kigilagira haijalishi. Akikaa Kintiku, mimi kwangu mapenzi haijalishi wapi unapoishi. Kuna watu wameishi Masaki, wameishi Moroko, wameishi sijui Mikocheni, wamenaona vituko na kama makahaba, wamefanya ukahaba kuliko watu wa Mbagala. Umefanya maasi makubwa kuliko watu wa Mbagala. Acheni kudharau watu. Nyinyi mnadharau alafu mnajiangalia yourself guys. Unadharau Mbagala?
Wasimame na mimi wa Mbagala.
Ndio wakati mwingine unajua ndio maana unaongea lugha mtu kama unadharau, lakini hivi mtu kwa
Tumchukue ananisema mimi wa Mbagala. Tuje hapa tumweke hapa katikati.
Kwanza ngoja huyu anayokaa sio Mbagala, yeye yuko wapi sasa hivi? Huyu wa Mbagala yuko Serengeti huyo. Serengeti, Acacia Breeze hapa Serengeti, chumba kwa siku $800. Wewe ulikuwa huyu kaka Mbagala analala chumba cha $800. Wewe uko wapi sasa hivi? Wewe mwenzangu na mimi uko wapi? Ah, unaponda Mbagala. Wewe unaokaa Mikocheni, ah vipi uko wapi sasa hivi? Tips eh? Unavizia bia za bure. Pumbavu.
Nitakupia.
Instagram muifanye kama nchi za wenzenu wanavyoifanya. Mitandao isiwe ndio pati ya maisha. Ukiamka utafuta bando la 500 tena kwa ajili ya kutukana watu. Usifanye hivyo. Mnakwama. Tafuteni maisha, pambaneni, fikirieni fursa zilizopo. Tanzania bado ina fursa nyingi, hasa kwenu vijana. Lakini kwa sehemu kubwa sasa hivi vijana wengi kazi yao ni kutafuta bando la 500, kwenda kumtukana Zai, kwenda kumtukana Haji Manara, kwenda kumtukana Wema Sepetu, kwenda kumtukana Irene Uwoya. Yenyewe kazi yenu. Na hiyo inatokana nini ujue? Kukata tamaa kwa maisha. Ukiona mtu akiamka asubuhi kwa ajili ya kuingia kwenye peji za mastaa kuwatukana, ni kukata tamaa kwa maisha. Msikate tamaa. Umri wenu sio kukata tamaa. Wengi mnaotukana ukiangalia ni wa vijana wa miaka 20 mpaka 30. Ni kukata tamaa kwa maisha. Msikate tamaa, pambaneni. Haji, Zai, sijui Alikiba, kuna mahali umejitafuta, jitafuteni. Msikimbilie kutukana watu ukadhani ndio unajipa, unajiongezea stress. Unaenda kumtukana mtu ambaye umwezi kwa hela, kwa umaarufu, umwezi kwa chochote, unajiongezea stress.
Ndugu yako kazini.
Nani? Unajiongezea stress. Kwa hiyo mimi ningewaasa sana msijiongezee stress. Muendelee kupambana, tafuteni kazi, tafuteni maisha. Instagram ipo, Facebook ipo, si Twitter ipo. Isiwe sehemu ya maisha. Yaani hii kitu kinanikwaza kwamba mtu kuna wakati anajinyima mpaka ili mradi tu atukane watu au useme watu. Hapana. Enjoy. Mitandao ni kwa ajili ya kuenjoy tu, isikutie stress. Mimi na kuna kitu una extra.
No.
Bye, tunawapenda sana.
Merry Christmas and Happy New Year.
Merry good night guys.
Have a good night. Thank you.
Thank you. Tutakutana tena.
Bye.
Tutaifanya lini?
Sijui.
Ah, okay, ngoja kwa sababu hatuwapi stress, yani inabidi tueleze ukweli kwamba tutaifanya mwaka mpya. Sisi hapo wenyewe hatuja plan tunaenda hapo mwaka mpya, lakini tunayo plan na haiwezi kuwa bongo. Kwa hiyo tutakutana mwaka mpya.